Wiki hii ni michuano ya kimataifa ambayo inakwenda kuchezwa katika nchi tofauti tofauti. Wawakilishi kutoka nchini Tanzania na wazungumzia Yanga kunako klabu bingwa barani Afrika, wakati huo pia naizungumzia Simba ambao wanaiwakilisha nchi kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wote hawa wanakwenda kucheza mechi muhimu kwelikweli kwa upande wao, ambapo tayari timu zote zimekwisha kusafiri, mmoja akielekea Angola, mwingine akielekea pale Mauritania. Kwa upande wa mnyama, yeye mara baada ya kugawa dozi nchini Tunisia amerejea na Jumapili hii atakuwa Angola kupambana na Bravos katika mechi muhimu ambayo mechi hii inatazama kama miongoni mwa mechi ambazo huenda ikaipeleka Simba katika hatua ya robo fainali kama tu atapata matokeo ya ushindi katika mchezo huu. Mnyama Simba yeye ana rekodi nzuri pale Angola, lakini maswali je, ataweza kupata ushindi? Mchezo huo utachezwa majira ya usiku siku ya Jumapili. Wakati huo kwa upande wa wananchi wao, mara baada ya kumpasua Mazembe, kituo kinachofuata wamekwenda pale moja kwa moja akisafiri hadi kule Mauritania ambapo anakwenda kucheza mchezo katika uwanja wa Stade de la Capitale dhidi ya Al Hilal. Yanga Sports Club wakicheza majira ya saa 4 usiku. Watu wote, timu zote mbili zikicheza katika siku moja, lakini masaa ni tofauti na nchi ni tofauti. Hawa ni wakilishi wa Tanzania ambapo wanaondoka, wakati wanaondoka alikutana airport, lakini kuna maneno kadha wa kadha yalizungumzwa. Kilichobaki hivi sasa ni kuangalia nani anakwenda kufanya nini kunako michuano hiyo ya kimataifa na nani anakwenda kuwa timu ya kwanza kwenda hatua ya robo finali. Kama Simba atapata matokeo moja kwa moja atafikisha takriban alama 12, 9, 10, 11, 12. Bila shaka alama hizo zinamfanya kwenda hatua ya robo finali, lakini kama atapoteza itabidi afanye subira hadi mchezo wa mwisho. Yanga naye anahitaji kupata matokeo kama atashinda atafikisha jumla alama 7, ambapo atahitaji kupata matokeo ya ushindi katika uwanja wake wa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na matokeo hayo yatamfanya kuipeleka Yanga katika hatua ya robo finali kutokana na kufikisha alama 10 ambazo huenda wengine katika michezo yao inategemea na matokeo yao ambao watakuwa wameyapata. Lakini Simba na Yanga tayari wamekwisha kuondoka nchini kwa ajili ya kwenda kutoa burudani tofauti tofauti. Ni siku chache kweli kweli zimesalia kwa ajili ya kwenda kushuhudia mtanange ama mitanange hii miwili muhimu kwa ndugu hawa wawili, lakini ni watani wa jadi katika soka nchini Tanzania, na tayari wamekwisha kuondoka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kutafuta alama muhimu. Na sisi Tam Online TV tuko hapa kuhakikisha kwamba unaendelea kufahamu kila ambacho linajiri, kila ambacho kinaendelea, ili lengo tu usipitwe na taarifa mbalimbali zinazohusiana na timu hizi mbili kwa upande wa Simba, lakini pia kwa upande wa Yanga ambao wao pia wote ni wakilishi wa Tanzania. Kama ambavyo kwa ada yetu umekuwa ukifuatilia taarifa mbalimbali, update mbalimbali zinazohusiana na timu hizi mbili kunako michuano hii ya kimataifa. Maswali ni mengi kweli kweli, nani anakwenda kufanya nini itakwenda kujulikana mara baada ya dakika 90 za mechi hizi mbili.